Tutasoma chapitre 14 verset 13, tutashuka pale kidogo. Tusimame ili kwamba tusome neno la Mungu. Tutasoma kutoka Exode 14 13, tutasoma na ile chapitre 14 verset 14, 13 na 14 pa. Kutoka chapitre 14 verset 13 na 14. Tutasoma katika jina la Yesu. Biblia yangu nasema, Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakawafanyia leo. Kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. 14 nasema, Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Amena. Kwa dakika chache nataka tuzungumuzie somo ambayo inasema Dieu combat pour les siens, ama Mungu hupigania walio wake. Mungu hupigania walio wake. Ambia tu jirani yako, Mungu hupigania walio wake. Nashukuru Mungu sana kwa sababu Bwana ametusaidia. Leo tuko kufei ya kwenda kuanza mwezi mwingine mpya ambao ni mwezi wa Oktoba, na tukianza kuhesabu tunaenda kubakisha miezi 3 ili kwamba mwaka huu wa 2025 uishi. Tulianza janvier na leo tumefika kwa kuanza kusabia miezi 3 ambayo inabakisha ili kwamba mwaka uishe. Inamaanisha ya kwamba kuna mtu ambaye tayari Bwana amepigania na Bwana aendelea kumpigania. Katika somo hili ambalo tunasoma ni mtumishi wa Mungu, sote tunamjua Musa. Musa alikuwa na mission, na mission kubwa ambayo alikuwa nayo ni kutosha watoto wa Mungu katika mji wa Misri na kuwapeleka katika mji wa Kanani. Na Musa Bwana alimtumia sana. Kitu ambacho kinafanya Bwana kwamba sisi tupate kuokolewa. Kuna vita nyingi ambazo Bwana ametupigania katika maisha yetu, lakini vita kubwa sana ni kututosha ama kutusepare na ulimwengu wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Biblia yako mzuri utaelewa ya kwamba manabii ambao walitangulia walitamani nao ba vivre kama shie kisi tuko na vivre leo, lakini hawakupata hii neema. Ndio maana Bwana ye peke, Mungu pekee, akakubali atoe mwana wake wa pekee njo akuye atugomboe mie na weye. Njo maana tuko hapa leo tunaweza kusimama kwa sababu kuko mwenye alitupigania vita yenye sisi wenyewe hatungelipigana. Sazi mwenge ilikuwa ni mie na weye, hakuna mwenye angelikubali kukufilia mwingine. Hakuna mwenye angelikubali yeye wakuve kufasi ya mwingine. Na hakuna sazima mwenye angelikubali apane mtoto wake wa pekee. Lakini kwa sababu Bwana anatupenda zaidi sana, yeye akakubali Njoo mie na we leo tukue hivi tuko. Mungu anapigania walio wake. Wale wote ambao walichaguliwa na Bwana, Bwana anawapigania. Mungu akikupatia mission lazima akupiganie. Katika maisha ambayo tuko napigania ama katika maisha ambayo tuko ndani, kama hatuna Bwana, nani anaweza kutupigania? Ndio maana mpendo aliye mahali hapa, tafuta sana Bwana ili kwamba apate kukupigania. Kuna zingine problem hatuwezi kuzimaliza kama Bwana hajaingia ndani ya maisha yetu. Watoto wa Israeli, watoto wa Mungu hawawezi kutoka katika utumwa wa Farao kama Bwana hajatuma mtu ambaye atasimama pamoja nao. Kuna vita zingine lazima Bwana intervenir ili kwamba tupate kuzitoka hapo. Watoto wa Israeli walikuwa wafungwa miaka, lakini Bwana akamchagua Musa ili kwamba aende waondoe katika mikono ya Farao. Kwa sababu Bwana mahali ambapo alikuwa na keti, alikuwa anaona kiumbe kenye yeye mwenyewe aliumba vile kinateseka, taifa ambayo yeye mwenyewe alikuwa anachagua vile ambavyo imeteseka, na akatuma mtu ambaye ataenda kuwaondoa katika mateso hayo. Mungu atutumie mtu leo ambaye anaweza kutuondoa katika mateso hii kwa jina la Yesu. Nasema Bwana akutumie mtu leo ambaye atakuondoa katika mateso ambayo uko unapitia. Unalala haujui kesho itakuwaje. Unatembea haujui itakuwa aje. Leo kila mtu anazogopa kila mtu kwa sababu haujui nani mweko karibu yako. Lakini tuna yule ambaye ana uwezo na mamlaka. Tuna yule ambaye tunajua akijitokeza leo na hii tatizo nayo itaisha kwa jina la Yesu Kristo. Nasema Bwana intervenir leo katika jina la Yesu Kristo. Nasema Bwana intervenir leo katika jina la Yesu Kristo. Nilikuwa niko naongea na mtu, nampigia simu, namuuliza uko wapi? Mbona nilikuwa nakutafuta asubuhi? Akaniambia ile sio nitafuta, nilikuwa chini ya kitanda. Nikamwambia ulikuwa chini ya kitanda hai? Asa nizimisha telefoni nikiingia chini ya kitanda. Anajifuchika chini ya kitanda. Ndio mwanadamu anaweza kumuona pale, lakini kama Mungu atupiganie, kama Mungu hakamate vita zetu, hata tukijificha chini ya vitanda batatukutana kule. Hata ukifunga nyumba batakutana. Kumi na ile nyumba iko yake, akwambia mwenzako kumi na mule mnalalaka mkwake mwako. Kumi na unaweza fungula na kuna mwalikwambia ufungule. Mungu atupiganie leo katika jina la Yesu. Nasema Bwana atupiganie leo katika jina la Yesu Kristo. Kumbe unaweza lala kudodoma, lakini sengero unajikuta uko chini ya kitanda juu ya nini? Juu ya boga. Ndiyo, boga ikiingia katika maisha ya mwanadamu inaweza kuwa pia blockage. Inaweza kufanya mtu asisonge mbele. Lakini Bwana akiwa upande wetu, hakuna ambaye anaweza kutuzuru kitu chochote. Ndiyo maana tutafute tena Bwana ili kwamba Bwana apate kutupigania, Bwana apate kusimama pamoja na vita zetu. Ndio Biblia inasema ya kwamba vita si vyangu ila vita ni vya Bwana. Vita ikiwa ya Bwana inamaanisha ya kwamba Bwana anachukua mateso na mizigo yetu, anachukua maprobleme zetu, ye mwenyewe anaweza kutupigania kwa sababu amekuwa upande wetu. Na hawa ambao Bwana anapigania ni wale ambao walikubali, ni wale ambao waliitika, wakaachana na mambo ya dunia, wakaachana na mambo ambayo inaweza kuwatenga na presence ya Mungu, wakakaribisha Bwana ndani ya maisha yao, na Bwana akajiporte garama maisha yao. Unaweza kuwa mwanadamu, lakini kama Bwana haiko ndani ya maisha yako, hatajiporte gara wako. Anajiportaka gara, anakamataka vita, anakamataka mateso, anakamataka magumu ya wale walio wake, wale ambao walimkubali, wakaachana na dhambi, wakaachana na mambo ya dunia, wakaambatana na Kristo. Na wanapoambatana na Kristo, probleme zao, shida zao zinakuwa shida ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Magumu yenye uko napitia, Ni kwa sababu hujakubali Yesu aikamate. Biblia iko nasema msalabani yote ilikwisha. Alikamata mateso yako, alikamata magumu yako yote akaimaliza msalabani. Lakini ni kwako sasa kumwachia hayo. Ni kwako sasa kukubali yeye aikamate, njo kazi zake sasa zianze kuonekana ndani ya maisha yako. Kama nchi yetu tutakubali kushuka chini, tutafute Bwana katika kweli na haki, Bwana atatupigania. Magumu ambayo tunayoyapitia, umaskini, Kongo nchi tajiri, lakini watu wanaishi kama wamaskini, ni kwa sababu hatuyapatia Bwana presence yake. Nchi kubwa, mkiangalia Amerika leo tunaita puissance mondiale, ni kwa sababu Amerika ilikubali ikachukua mateso na magumu yao bakaipatia Bwana. Ukienda ukisikia diskuru ya mapresident americain, utasikia wanataja jina ya Yesu Kristo, wanataja Yesu Kristo katika l'hymne nationale zao, muko ndani ya Yesu Kristo. Lakini kaambia mtu uchungu sana, Kongo hakuna mahali wanataja Yesu Kristo katika l'hymne nationale yetu. Kenya, uende Uganda usikie l'hymne nationale zao wanataja Yesu ndani ya l'hymne nationale. Lakini shie benye balitutengenezeaka yetu, hakuna mahali balipatia Yesu nafasi. Inchi nzuri, lakini Yesu ana nafasi yake. Mungu atusaidie sana. Siku moya tukutane, Mkristo wa kweli anasimama kama rais, anapopita katika nchi, kitu ya kwanza badilisha l'hymne nationale yetu. Kuna mambo zengine tunafikiria kwamba ni ukawaida, kumbe Yesu haiko ndani. Lazima Yesu akuwe ndani, aone nafasi yake, ndio pia na apate kukupigania. Mahali ambapo Yesu hana intérêt, Yesu naye ingi yake. Mungu huangalia ndani mahali ambapo kwa intérêt yake, ndio kwenye anapiganiaka naye. Kama muwewe muko intérêt ya Mungu, Mungu hawezi kubali wanadamu wakumalize. Mungu hawezi kubali umaskini kumalize. Mungu hawezi kubali njala ikumalize. Atafanya nia yote akupiganie kwa sababu naye anaona intérêt yake. Ndio Biblia iko nasema ya kwamba mtu akinitumikia Baba atafanya nini? Atamheshimisha. Ndio pale Biblia iko nasema ukinisema kwa wanadamu, na mie Yesu nitaenda kule kwa Baba, nitasema juu yako. Ambia jirani yako vya Mungu ni dona dona. Mwambie vya Mungu ni nipe nikupe. Njo vya Mungu vile nipe nikupe. Haunipatie sitakupatia. Unanipatia na mimi nitafanya nini? Nitakupatia. Njo vile Mungu anajua fonctionner. Kusa jirani yako mwambie njo vile Mungu anajua fonctionner. Unapomuima ananyamaza. Unapompatia na anasema. Unapompatia na anakupigania. Uko nalipa bakaka security kwako. Baba anakuchunga usiku na mchana. Lakini ule kaka security ukifika 0h inera alishalala iko usingisi. Na baka security balo banazalala mbele yetu. Ule wako analala mbele yako, oya uyalala, me alisha lala. Lakini tuko na kaka security hatumulipaki. Hatujuake facture yake. Anatuchunga usiku na mchana. Huyu bwana anastahili makofi makubwa sana. Haiko ile. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hulinda walio wake. Bwana anatupigania. Bwana anasimama nasi. Bwana anavichukua vile vilikuwa mazito, vile vyenye madaktari hawezi kuweza, yeye anavikamata anavifanya vinakuwa vyake. Vile vyenye masomo ilishindwa, yeye anavikamata, anakubali kuwa maître, anakubali kuwa mwalimu. Vile vyenye medicine ilishindwa, yeye anajiita aseme mimi nakuwa mkubwa wa madaktari. Vile vyenye connaissance yako ilishindwa, yeye anavikamata, anavirahisisha. Walio ndani ya Yesu, Yesu anawapigania, Yesu anasimama pamoja nao. Ndio maana hata tutembeapo hatuna woga, kwa sababu tunajua Bwana yu upande wetu. Ndio maana hata tusimamapo hatuna woga, tunajua Bwana anatupigania. Bwana malaika wake wanazunguka wakitulinda usiku na mchana. Ndio maana ninapotembea kwa njia ninajua kwamba Bwana yu pamoja nami, sina mashaka mawoga yote, kwa sababu najua Bwana ananipigania. Tunalala usiku, tunalamuka, ni kwa neema ya Bwana.
Waliokubali Bwana ingie ndani ya maisha yao habana woga. Mpendwa uliye mahali hapa, inawezekana unaishi ndani ya woga, ni kwa sababu hujakubali Bwana aingie ndani ya maisha yako. Hapa kuna watu wazima, moto ikienda tu usiku ndio mnamjua kama ni mtoto, haesimama tena kwenye iko. Iko naangalia sasa vile dunia iko nazunguruka, namwambia ende leta tala. Hajua hata kwenye torsha anaweza enda kuikamatia, hapana, mkio munisindikize. Na ni mtu mzima, juu ya nini? Woga tayari imeingia. Anazania sema ya tena nakutana na mademo. Walio ndani na Yesu hata wakitembea katika giza, Bwana anawalinda. Hata tukitembea katika magumu, mateso, Bwana yupo pamoja nasi. Na hatuna mashaka tuogope, juu tunajua haezi kutuacha hata dakika moja. Ndeza kamata ba bodyguard, babonsa bakunichunga, lakini samwa wanaweza kuniacha. Bandugu, siku moja tafute babonsa hivi vipomba solution bikuzunguruki, mwende nabyo mutebetu munji, kisha tafute soda mumwa tu mwambie ukipiga ili sasi ndio takia jua ke bala bakuchungaki. Bile bipomba ndio bitakimbia vya kwanza. Utajiuliza huyu alipita mwa hii tundu alienea. Lakini huyu Mungu yeye banapopiga masasi yeye anatulinda. Binapotomboka yeye iko tu pale na shie. Ijapokuwa Ayubu bibi yake anamwacha, marafiki wanamwacha, lakini huyu Mungu anasema mie Mungu Ayubu sitakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapigania walio wake. Nasema Bwana anapigania walio wake. Nasema Bwana anapigania walio wake. Hao watu ambao wamekubali wanajisahau, Bwana ndio anaonekana. Ndio pale Biblia yangu inasema si mie niko naishi, lakini Bwana anaishi ndani yangu. Doge mie Brave ninajisahau, lakini Bwana ndio anazoonekana ndani yangu. Wakati Bwana anazoonekana ndani yangu, hata wachawi batume mafleshe, batume za ale na returu, Bwana nena na zirenverse. Juu Bwana iko na nilinda na kunichunga. Ndio sio nasikia yako nalamuka. Kachawi kenye kana kujoka anasema huyu anakuwa na nguvu. Wewe hauna nguvu. Mwenye iko ndani yako ndio iko na nguvu. Haiko hoja balikuwa naona aliye ndani yako. Juu haiko tena wenjo huko, lakini Bwana ameshachukua nafasi ndani ya maisha yako. Kila flesh oba na kutupia yake na kamataka tu. Wenye wachawi bashafanya kaloke busiku. Wenye wachawi bashafanya komba solution ya busiku. Doke wenye ushakuwa shade komba bachawi. Wao uko nakimbia usiku usiku, uko nakimbia, uko nakimbia kila siku. Bwana kutoe mahali pale ili kwamba na wewe unapolala lala usiku, busingisi ya bien ile lala salama, busingisi ya mzuri, unalamuka uko bien. Jo mtoto wa Mungu vile anapaswa kuishi. Wewe ushapigana vita ngapi? Uliza mwenzako, wewe kila siku mavita za usiku. Uliza tu jirani yako, eske huyachoka? Gusa hayo umuulize, hauyachoka? Mwambie tena huyachoka. Mwambie nikwambie secret. Secret ni kuiachia Yesu. Secret ni kuingia ndani ya Yesu. Secret ni kudemere ndani ya Yesu. Secret ni kushuka ndani ya Yesu. Unaposhuka ndani ya Yesu, yeye peke anakuwa anabadilisha vile mandoto ya mubaya. Unaposhuka ndani ya Yesu, shetani hana nafasi ya kukaribia. Unaposhuka ndani ya Yesu, maadui hawana nafasi ndani ya maisha yako. Unaposhuka ndani ya Yesu, anarahisisha hata kazi zako, anarahisisha mambo yako, anarahisisha. Kwa sababu huyu Yesu ni Yesu ambaye anarahisisha mambo ndani ya maisha yetu. Nani alikutana na Yesu maisha yake kabakia vile? Wote ambao walikutana na Yesu, Mungu aliwapigania. Lakini we unafikiria kwamba Yesu atakupigania wakati unaishi ndani ya dhambi? Zambi hututenga na presence ya Mungu. Zambi hufanya Mungu asikujali. Zambi hufanya Mungu anajielwanye na wewe. Ukiamua leo kuachana na zambi, ukiamua leo kuachana na ile ambayo inakufanya usiingie kindani ndani ya Kristo, Ukiachana nayo, Yesu atakuya anaishi ndani mwako. Ndio Biblia yangu inasema atakuja na anajifanya, anakufanya unakuwa makao yake. Wakati anakuangalia anasema ya kwamba huyu kwa kweli ni mwana wangu. Wengine nasema gumu imetutesa, probleme zimekuwa nyingi. Kuna zingine probleme ziko ndani ya maisha yako kwa sababu hujakubali Yesu azichukue. Biblia iko très clair. Njoni nyote na mizigo mazito mkuje nazo kwangu, na mie Bwana nitawapumuzisha. Probleme mazito njo ile magonjwa, njo ile umaskini, ile chômage, bile benyewe kwako biko vizito, unapovipatia Bwana, Bwana naye anavikamata anavifanya vinakuwa rahisi. Mungu hupigania walio wake. Walio na Mungu, Mungu anawapiganiaka. Tuko na probleme humu. Ama sisi wa Kristo tunakuwa na probleme moja. Probleme hatuko nayo. Mara mingi tunaendaka tu, sasa tunaenda kwa mchungaji, tunamwambia tu atuombee Mungu, lakini hatumuulizake, baba, vita ngapi ushapigana ama Mungu ashakupigania? Siku moja tu tunamuuliza, baba, vita gani Mungu ashakupigania? Akianza kuelezea mavita zenye Mungu ashampigania, utakutana na wewe sasa mko ile vita yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utakutana na wewe sasa mko ile vita yenye isha kutesa. Unaposikia pia na kuumbia imani na unaamini na unajua ya kwamba pia na mimi Mungu anaweza kunipigania. Hakuna jambo lo ngumu kwa Mungu. Wakati tunampatia probleme zetu, magumu, mateso, Bwana anatupigania. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uliza tu jirani yako, eske uko tayari Bwana akupiganie tena jioni ya leo? Muulize kwa sauti, eske uko tayari Bwana akupiganie jioni ya leo? Ni kuachana tu na dhambi. Ni kukubali Yesu aingie. Ni kukubali Yesu atawale. Ni kukubali Yesu akue makao ndani ya maisha yako. Na anapoingia anaanza kuzikamata zile maprobleme zinakuwa zake. Mungu atusaidie sana watoto wa Yesu ni Jibu. Mungu atusaidie sana wa Kristo. Tujue kutafuta Mungu. Tunapomtafuta pia Bwana anasimama pamoja nasi. Nikasema, nilikuwa naongea na mtu mmoja, nikamwambia ukiangalia Nigeria, ukiangalia mainchi zingine, ukiona vile Mungu anatendeaka wa Kristo, unaweza kushangaa. Nikasema probleme nao sazimwa iko inchi yetu, lakini probleme sazimwa ananishie peki. Mkongomani ndio mtu wa kwanza. Unaweza kuwa mgulu moya, unatia mkanisa ingine iko inchi, kisha unataka Bwana akutendee. Ukitia miguu yako yote ndani ya Kristo, utaona pia faida na baraka na miujiza na maishara, kwa sababu Kristo yeye pekee anavikamata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana achukue mizigo yako leo kwa jina la Yesu. Nasema Bwana achukue mizigo yako leo katika jina la Yesu. Nasema Bwana achukue mizigo yako leo katika jina la Yesu. Mungu hupigania walio wake. Maombi yangu jioni ya leo, chochote kilichofunga maisha yako, chochote kilichofanya usiendelee mbele, chochote kilichobloke baraka zako, chochote kilichobloke familia yako, leo Bwana aende kiondoa katika jina la Yesu. Nasema Bwana aende kiondoe leo katika jina la Yesu. Nasema Bwana aende kiondoe leo katika jina la Yesu. Nasema Bwana aende kiondoe leo katika jina la Yesu. Nasema Bwana akiondoe leo katika jina la Yesu. Kama ni magonjwa iondoke katika jina la Yesu. Kama ni umaskini uondoke katika jina la Yesu. Kama ni kukosewa na kazi, Bwana aenda kupatie kazi katika jina la Yesu. Kama ni promotion, pokea promotion mpya kwa jina la Yesu. Kama ni pesa ya biashara, pokea pesa ya biashara katika jina la Yesu Kristo. Mungu hupigania walio wake. Ndio shetani iko na kuangalia. Iko naona mavita zote uko na ziganye. Iko naona watu uko na kuwa mshindi zaidi ya washindi. Iko naona watu uko naendelea mbele. Secret ni kwa sababu ulikubali Yesu Kristo.
Secret ni kwa sababu ulikubali kuingia ndani ya Kristo. Na mwingine akasema, mbona wengine wapagani wanaendelea kule nje? Na mimi nikamwambia ya kwamba wale wapagani hawaendelee. Shie wenye tuko ndani ya Yesu ndio tunaendeleaka. Kwa sababu tunapoenda shie tuko naona kwenye tuko naenda kule mbele. Shie tuko naona vyenye Kristo yuko anatayarishia kule mbele. Lakini wapagani wao hawawezi kuviona. Lakini shie tunajua ya kwamba Yesu iko ndani ya maisha yetu, na anapoingia ndani ya maisha yetu, siku moja shie tutavivre venye wale wapagani hawawezi kuvivre, kwa sababu tulikubali Yesu akaingia. Ambia mwenzako, kubali Yesu aingie ndani ya maisha yako. Mwambie kubali Yesu aingie ndani ya maisha yako. Yesu anapoingia ndani ya maisha yako, ye peke anakuwa gara, ye peke anakamata, ye peke anavichukua, na ye peke vinakuwa vyake. Unapolala njala, wakati Yesu iko ndani ya maisha yako, ye peke anajisusie. Na alalake busingisi wakati anaona unateseka, na alalake busingisi wakati anaona uko unatafuta kitu, huwa anakuwa na shia, anatutia nguvu. Ndani ya Yesu leo tunaweza kulala njala, lakini kesho tunajua tutakula. Ndani ya Yesu leo tunaweza kuwa tuvione, lakini tunajua kesho tutaviona. Ndani ya Yesu leo vinaweza kuwa viko hivi, lakini tuko na imani ya kujua ya kwamba vitatendeka. Walio na Yesu maisha haikuwa mazito. Walio na Yesu nasema maisha haikuwake mazito. Bwana akutendee leo katika jina la Yesu. Yaliyo mazito kwako Bwana aichukue. Yaliyo magumu kwako Bwana ikamate katika jina la Yesu. Nasema Bwana ikamate katika jina la Yesu. Nasema Bwana ikamate katika jina la Yesu. Tunataka kwenda kuomba Mungu. Maombi tutenda kuomba. Panda ile quelques minutes inabakia. Mungu atupiganie vita vyenye sisi tumeshindwa. Ndio maombi tutaenda kuomba. Mungu atupiganie vita zenye sisi tumeshinda. Wana wa Israeli Mungu akawapigania vita, akawatosha katika mkono wa Farao, na Bwana akawapeleka katika mji ambao alikuwa anawatayarishia. Mungu akiahidia anaitimiza. Bwana pia akutimizie ahadi zako. Alivyosema juu ya maisha yako Bwana avifanye. Utasimama kwa miguu yako. Tutaenda kuomba Mungu.
Asante Yesu.
Tutaomba kwa sababu isemeni ni ya kuomba. Tutachukua ile 10 minutes inabakia ni maombi kuomba.
Asante Mungu uliye hai. Asante Bwana.
Maombi tutaenda kuomba. Wote na kuomba Mungu akamate magumu, mateso, maprobleme zoko nazo akupiganie. Saa hii tutachukua tu kwanza dakika mbili. Ile dakika mbili kila mtu utajibuje kwenye huko. Mapasteri batazunguka mkutano. Utaenda huko naomba Bwana hii mizigo ikamate, Bwana hii magumu ikamate. Bwana tumechoka, tumechoka na hii hali. Kuwa serie kwa muda huu. Kuwa serie kwa dakika hii. Ambia Bwana nimechoka, nimechoka.
Sifa kwako Yesu.
Pastor Bora na wengine wa pastor bakate mikrofoni hapa mbele. Tena naomba Mungu na mapastor wengine wazee bazunguke katika mkutano.
Haleluya, haleluya.
Wazee wengine wazunguke katika mkutano.
Sifa kwako,
Tuambie Bwana tumechoka na magumu, tumechoka na mateso, tumechoka na maprobleme, mizigo imekuwa mazito.
sifa kwako Yesu. Haleluya, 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 haleluya.
Tuambie Bwana hii nayo tumekuachia. Hii nayo Bwana chukua.
Sifa kwako Mungu
Ambia Bwana kamata hii, kamata hii.
Asante Bwana, asante Mfalme uliye hai.
Anza tu kuomba kwanza kwa dakika moja. Uko naomba, ambia Bwana nimechoka.
Haleluya, haleluya.
Ambia Bwana kamata hii, mwambie Bwana chukua hii.
Yesu Bwana una uwezo.
Mwambie Bwana tumechoka, tumechoka.
Yesu Bwana una mamlaka.
Anza kuomba, paza tu sauti yako.
Tunakualika jioni ya leo tukijua tunayo shida.
Paza sauti yako, naomba Mungu. Mwambie Bwana nimechoka, magumu, mateso, maproblemu imekuwa mingi.
Jioni ya leo tunayo magumu. Jioni ya leo mambo mengi haitembee, lakini Mungu wa mbingu, mfalme wa wafalme, utushike mkono
Anza kuomba, paza sauti yako. Kwa très sérieux, kwa très sérieux kwa hii moment. Hii moment njoo, moment tuachie Bwana mizigo yetu.
We bless your name.
hai, utushike
Tuachie Bwana magumu yetu,
We
mkono Bwana wa
tuachie Bwana mateso yetu.
bless your name.
kanisa, tushike
Hallelujah.
Omba, omba,
mkono
We
omba, omba, omba.
hai, kuachia ishingo Mungu wa
bless your name. Hallelujah. We bless your name.
Omba, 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 omba.
kuachia mfalme wa
Hallelujah.
Pandisha sauti, pandisha
wafalme,
Onekana Masia
sauti.
Release your power.
ukijidhihirisha
kuachia
Pandisha
tena hapa
Mungu
sauti, omba.
Release the anointing.
zaidi ya hili taifa
Ambia Bwana
Hallelujah.
ambalo
tumekuachia.
na kuachia
limekuwa tena mbele za
We
Magumu, mateso
macho yako
shall make it, oh my God.
tumekuachia.
na lazima yako Jehova.
We shall make it.
Omba, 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 omba.
Tumewindwa usiku na mchana,
Pandisha sauti, pandisha
We shall make it.
tumevamiwa na kila aina yote ya shida.
sauti.
We shall make it.
Baba Yesu, onekane
Omba saa mwenye amechoka.
Release the
Omba saa mwenye
tena kwa msaada mkubwa
anointing.
amechoka.
kwa ajili ya hili taifa.
Release the anointing.
Ambia Bwana nimechoka, nimechoka.
Usinyamaza kimya kama lazima yako.
Release the
Omba, omba,
Wewe ambaye
anointing.
omba, omba.
We shall make
umepigania walio wako,
Omba, omba, omba.
it.
utupiganie na sisi Jehova.
Hallelujah.
Uviachie leo Bwana, uviachie Bwana.
Uonekane Masia ukisaidia hili taifa mbele za macho yako.
Uviachie Bwana, uviachie Bwana, uviachie Bwana.
Tumekuwa
Jesus arise.
Omba, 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 omba.
tumeona wewe Baba,
Jesus arise.
Sema nimekuachia hivyo Bwana.
uonekane Masia.
Leo
Jesus
Yote ambayo
tuachie hivyo kama
arise.
tumekuwa nayo
nyayaomba.
We shall make it.
tumeiweka mikononi mwako Masia.
Kama nyayakuwa sérieux.
We shall make it.
Usiangalie jirani yako.
Uonekane ukifanya mambo makubwa,
Usiangalie jirani yako,
We shall make it.
uonekane ukisaidia, uonekane
usiangalie jirani yako.
Release your power.
ukitembea, uonekane
Omba, omba. Pandisha sauti.
Release your power.
Ambia Bwana
wewe ambaye unatenda
Deliver us,
nimechoka.
uwezo,
my God.
Ambia Bwana
ulitetee
Deliver our nation.
nimechoka. Ambia Bwana nimechoka.
Deliver children.
Ambia Bwana nimechoka.
Let go.
Ukawavusha
Ambia Bwana nimechoka.
Let my people go.
pia
Omba, pandisha sauti.
Let my people go.
wote, wavusha Jehova,
Omba, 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 omba.
Let my people go.
vusha rafiki mwaminifu,
Let my people go.
Moto wa Bwana ushuke. Moto wa Bwana ushuke.
utendaye mambo makubwa, uonekane Masia, fanye imani, pigania walio wako,
Moto wa Bwana ushuke. Endelea kuomba, sema Bwana, nimekuachia hii mizigo mazito,
Let my people go.
watetee kila vita vyote
nimekuachia hii maprobleme, nimekuachia hii
Let my people
ambavyo watoto
mateso,
go.
wako wanakutana navyo,
nimekuachia hii magumu.
Let our nation go.
tunavileta mbele za macho yako.
Moto, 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 moto.
Let our children go.
Achia vyo Bwana, achia vyo Bwana.
Vita vya umauti,
Achia vyo Bwana,
Let the women go.
kila aina yote ya vita,
achia vyo Bwana. Achia vyo Bwana, achia vyo
Let
kushaki
Bwana.
release.
mbele za macho yako Masia,
Achia vyo Bwana, achia vyo Bwana.
Release.
uonekane
Release.
Pokea, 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 pokea,
ukitetea ile taifa.
Release.
pokea, pokea.
Wewe Baba,
Achia vyo Bwana, achia vyo
Release.
tetee taifa,
Bwana.
Every yoke
tetee kanisa, tetee Wakristo,
Achia Bwana, achia Bwana. Achia Bwana, achia Bwana, achia Bwana.
be broken.
ambalo
Achia Bwana, achia Bwana.
Be broken.
yako
Every yoke.
Achia Bwana, achia Bwana. Achia Bwana, achia vyo Bwana leo.
Every yoke. Every bondage.
ukawavusha
Be broken.
Achia Bwana, achia Bwana.
Be broken.
Achia Bwana, achia Bwana.
Be broken.
Achia Bwana. Anza kumwambia tu,
mizigo,
Be broken.
Bwana nimekuachia havyo.
Be broken.
Nimekuachia havyo leo.
tunakutwika majaribu, tunakutwika magonjwa, tunakutwika shida,
Nimekuachia havyo leo. Nimekuachia havyo leo.
Be broken.
Nimekuachia havyo leo.
tunakutwika dosie,
Nimekuachia havyo leo.
Be broken.
dosie zote
Be broken.
Achia vyo Bwana, achia vyo Bwana.
Be broken.
Kama yaomba, pandisha maombi yako.
Be broken.
Pandisha maombi yako.
Naye
Release the
Pandisha maombi
wewe ni
anointing.
yako.
Mungu mtambuaye,
Pandisha maombi yako.
Release.
wewe ni Mungu
Pandisha maombi yako.
Let my people go.
wa haki, wewe ni Mungu wa
Pandisha maombi yako.
Let my
uwezo,
Pandisha
people go.
wewe ni
maombi yako.
Let my people go.
Alfa na Omega, wewe ni
Moto, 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 moto.
Deliver country.
mwanzo na mwisho.
Pandisha, pandisha, pandisha.
Deliver family.
Kuinua
Pandisha, pandisha,
Deliver
Mungu aliye hai,
pandisha.
Tumekuachia
Deliver the nation.
kuinua Bwana wa
uonekane
Pandisha, pandisha.
Deliver the country.
yote ya vita,
Pandisha maombi yako.
Deliver.
pigana Jehova,
Pandisha maombi yako.
Deliver.
pigana Jehova, pigana Jehova, magonjwa pigane,
Pandisha maombi yako. Pandisha maombi yako.
Let go.
shida pigane, kila aina yote ya dosie
Pandisha maombi yako. Pandisha maombi yako.
Let go.
upigane Jehova,
Pandisha maombi yako.
Let go.
Pandisha maombi yako.
tunakimbilia,
Glory.
Pandisha, pandisha.
pigane Masia,
Salvation.
Omba tena, omba zaidi.
Deliverance.
pigane baba yetu,
Omba zaidi.
Glory.
piganie, ututetee
Omba zaidi. Omba zaidi.
My people.
Omba zaidi.
No.
Omba zaidi.
kila aina yote upigane
We break the yoke.
Moto, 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 moto.
Masia,
We break every yoke.
Omba, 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 omba.
utupiganie,
We break every yoke.
Vimekushinda, achia Bwana.
We break every yoke.
tunakutegemea wewe,
The anointing.
Vimekushinda, achia Bwana.
hakuna lile
The anointing.
Vimekushinda, achia
usiloliweza.
Let every yoke
Bwana.
Kila aina yote ya dosie,
be broken.
Vimekushinda, achia Bwana.
kila aina yote ya mashtaka,
Deliver.
Vimekushinda, achia
kila aina yote ya
Ukabo.
Bwana.
mavamizi,
Goma.
Vimekushinda, achia
tunakutwika,
Manyema.
Bwana.
tunakutwika, haleluya,
Vimekushinda.
Kongo.
mizigo yetu yote
Moto, moto,
Congo.
tunakutwika Jehova.
moto, moto, moto. Moto, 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 moto.
Congo.
Achia Bwana, achia Bwana.
Liberation.
Utusaidie, utusaidie,
Achia Bwana, achia Bwana.
Salvation.
Achia Bwana, achia Bwana.
utusaidie.
Achia Bwana, achia Bwana.
Deliverance.
Magonjwa
Healing.
Omba, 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 omba.
irame kila aina
Salvation.
Pandisha, pandisha maombi.
yote ya shida, irame kila aina
Healing.
Pandisha maombi.
yote ya magonjwa,
Miracle.
Pandisha maombi.
irame kila aina yote ya
Pandisha maombi.
Miracle.
irame kila aina
Pandisha,
Miracle.
yote ya
pandisha, pandisha.
Miracle.
irame kila yote ya mashtaka.
Rekedere bo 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 bo.
Miracle.
Wale ambao wamekuona usimame,
Lekedere ba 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 ba.
Miracle.
upigane nao, ututetee.
Miracle.
Pandisha maombi, Achia Bwana, achia Bwana, achia Bwana,
Hallelujah.
A great awakening.
achia Bwana, achia Bwana.
A great awakening.
Kila aina yote ya mizigo
Pokea, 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 pokea.
A great awakening.
Jehova,
Pokea, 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 pokea.
Hallelujah.
za kimya,
Pokea, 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 pokea.
Hallelujah.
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 Pokea, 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 pokea.
Baba yetu,
Hallelujah.
Moto, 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 moto.
Hallelujah.
Moto, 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 moto.
Shekeliana.
Pokea, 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 pokea.
Shekeliana.
Pokea, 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 pokea.
Fire. Fire.
Pokea, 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 pokea.
Fire.
Pokea, pokea, pokea.
Fire. Shekeliana.
Kwa jina la Yesu.
Shekeliana Baba.
Maombi tunaenda kuomba.
Sheke.
Kwa jina la
Maombi tunaenda kuomba.
Hallelujah.
Shika jirani yako mkono. Watu wawili washikane mkono, wawili.
Hallelujah, hallelujah.
Shekeliana Baba.
Bawili, bawili.
Shekeliana Baba.
Mkamatane mkono watu wawili wawili.
Shekeliana Baba.
Yesu Kristo.
Kama una pembeni mtu wako tafuta mtu.
Shekeliana Baba. Shekeliana Baba.
Mkamatane wawili, mkamatane mzuri.
We bless your name.
Mikono yote mbili, mkamatane wawili, mikono yote mbili.
We worship you.
Mungu naona
Bale watu wamekala msimame, mkamatane mikono watu wawili.
We need you, Lord. Father, we bless your name.
wewe Mungu, wewe Mungu tunaita,
Mkamatane mikono watu wawili.
Shekeliana Baba.
wewe njoo Mungu
Hallelujah.
Mkamatane wawili mikono mbili watu wawili.
mwaminifu na Mungu wa haki.
Miracle worker.
Tembea hapa Yesu na kufanya
Kamata mwenzako mkono.
Miracle worker.
kazi pamoja na walio
Maombi tena kuomba.
Miracle worker.
Usiniangalie, usiangalie jirani yako.
mbingu.
Kuwa
Uwezo
Miracle worker.
kiroho, kwa presence ya Mungu.
wako Mungu uliye hai,
Hey.
Tafuta
Miracle
mamlaka
presence ya
worker.
yako Bwana wa kanisa,
Bwana.
Miracle worker.
Bazee batena napita mikono
The
wastahili Mungu wa
bagusa.
anointing.
mbingu, wastahili
Wazee mwene na bagusa mu mikono, mwene na bagusa
The anointing.
Bwana wa kanisa,
watu mikono.
The anointing.
Maombi utaomba, ambia Bwana,
wastahili mfalme wa wafalme,
The anointing.
achilie majibu leo.
wastahili kimbilio
Hallelujah.
Achilie majibu leo kwa jirani yangu.
letu, wastahili msaada
Shekeliana Baba. A great awakening.
Achilie majibu leo kwa ndugu yangu.
Wewe ni Mungu
Anza kuomba, anza kuomba.
A great awakening.
unaona, wewe ni Mungu unasikia, wewe ni
Ambia Bwana achilie
Congo.
Mungu unajibu, wewe ni Mungu
majibu. Omba, omba,
Congo.
unatenda.
omba, omba kwenye huko sasa.
Tuko hapa
Your
Anza kuomba.
Mungu kwa ajili ya
families are standing before you.
Bwana achilie majibu.
uwezo wako,
The women are standing.
Kama jirani yako kuombea
tuko hapa Mungu kwa ajili
The men are
badilisha
ya baraka
standing.
Twala mwingine
The
zako,
jirani.
children are standing.
tuko hapa Mungu ili tukuone
Ingia karibu ya mtu mwenye anakuombea.
We need you, Lord.
tukutumikie.
We need you,
Omba, omba, omba.
Tukiwa Mungu unatuelewa,
Lord.
Sema achilia majibu.
We need you, Lord.
tuliingia wadhaifu ruhusu
Bwana achilie majibu.
We need you, Lord.
nguvu, tuliingia wanyonge
Bwana achilie majibu.
Oh,
ruhusu tutoke
Bwana achilie majibu.
oh,
tunatembea, tuliingia na
Majibu, pokea, pokea,
tembea
woga ruhusu tutoke tuna
pokea, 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 pokea.
tembea,
nguvu.
Pokea majibu, pokea.
tembea Baba,
Tunaahirisha shetani mipango ya
Pokea majibu za Bwana, pokea, pokea.
gusa,
wachawi na
Pokea, pokea, pokea.
tuguse,
maofisa mipango ya wachawi
Pokea, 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 pokea. Pokea majibu, pokea.
tuguse,
kwa nyumba zetu.
Pokea, pokea, pokea.
tuguse,
Mungu na wewe
Pokea, pokea, pokea. Pokea, pokea, pokea.
shekeliana,
usikie, Mungu one na wewe
Pokea majibu, pokea.
anointing, the
utende, na wewe
Pokea, pokea, pokea.
anointing,
Moto, moto,
ufanye,
the anointing,
moto. Pokea majibu, omba.
usikie na wewe ulinde, usikie na
shekeliana Baba,
Majibu, majibu, majibu.
wewe
wakiliana Baba,
Pokea, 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 pokea.
ubariki.
shekele,
Pokea, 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 pokea.
Asante, asante
Majibu, pokea majibu ya Bwana.
shekeliana Baba, wakiliana Baba,
Pokea majibu ya Bwana.
asante Baba wa
Pokea, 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 pokea.
shekeliana,
mbingu, asante Mungu wa
Pokea majibu ya Bwana.
shekeliana,
haki na Mungu wa kweli,
Pokea majibu ya Bwana.
shekeliana,
asante mfalme wa wafalme, asante Mungu usiyebadilika.
Pokea majibu, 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 majibu. Pokea, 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 pokea. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto.
Ni wewe tunaita Mungu, ni wewe tunaita Jehova, ni wewe tunaita Masia.
Pokea, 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 pokea. Pokea majibu ya Bwana. Pokea, pokea, pokea. Pokea kwenye huko, pokea.
Hii ni
We bless your
Pokea moto, pokea, pokea.
nyumba yako Mungu uliye
name.
Pokea majibu, pokea,
hai, hii
We bless your name.
pokea.
ni nyumba yako Bwana wa
Pokea, pokea.
Yes.
kanisa.
Pokea, pokea.
Receive.
Kwa sauti, omba, omba,
Mwezi wa
Receive the
omba.
na wewe
anointing.
Pokea majibu.
Mungu,
The anointing.
Pokea majibu.
tumalize na wewe mwezi wa 11, mwezi wa 12, tuingie kwa mwaka mpya pamoja na wewe.
Pokea majibu. Pokea majibu. Pokea majibu. Pokea majibu ya Bwana. Pokea, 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 pokea.
Bariki kanisa lako Mungu wa mbingu, tutekee mateka hapa mfalme, tutekee mateka hapa Mungu usiyeshindwa, tutekee mateka hapa Mungu naye Mungu utambuaye uwezo wako Mungu
Pokea, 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 pokea. Pokea, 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 pokea. Pokea, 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 pokea. Pokea majibu ya Bwana. Pokea, pokea, pokea. Pokea majibu ya Bwana. Pokea, pokea, pokea. Pokea majibu ya Bwana. Pokea, pokea. Tunaachilia majibu. Moto, moto.
Shiriana Baba.
uliye hai, uwezo wako
Shikiliana
Pokea majibu ya Bwana.
Baba wa milele, uwezo
Pokea majibu ya Bwana.
Shikiliana Baba.
wako Mfalme uliye
Pokea majibu ya Bwana.
Shikiliana Baba.
hai.
Pokea, pokea, pokea.
Ni wewe tunaita Mungu, ni wewe tunaita Masia, ni wewe tunaita Yehova, ni wewe tunaita El Shaddai, ni wewe tunaita Mungu usiyebadilika, ni wewe tunaita Mungu usiyeshindwa, ni wewe tunaita Mungu na Mungu utambuaye, ni wewe tunaita msaada wa karibu, ni wewe tunaita tegemeo la vizazi vyote.
Moto, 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 moto. Pokea majibu ya Bwana. Pokea, pokea, pokea. Pokea, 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 pokea. Moto, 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 moto. Hata pokea majibu ya Bwana. Pokea, pokea, pokea. Pokea majibu ya Bwana. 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 Pokea, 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 pokea.
Hii ni nyumba yako Mungu, hii ni kanisa lako Yesu.
Repa ba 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 ba. Repa ba ba ba.
Hapa unaishi, hapa unatembea, hapa unafanya kazi, hapa unadhihirika, hapa unatunza, hapa unabariki, hapa unajibu kwa uwezo wako Mungu, kwa utukufu wako Yesu, kwa mamlaka yako Mfalme uliye hai.
Reketere bo bo saka. Pokea majibu. Pokea, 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 pokea. Moto, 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 moto. Pokea, pokea, pokea. Pokea, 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 pokea. Majibu ya Bwana. Pokea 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 majibu ya Bwana.
Wewe ndio Mungu tunaita, wewe ndio Mungu tunaabudu, wewe ndio Mungu tunasujudu, wewe ndio Mungu tunatukuza.
Pokea majibu ya Bwana. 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 Pokea majibu ya Bwana.
Asante Mungu wangu, asante mfalme wa wafalme, asante mwamba ulio
Pokea, pokea, pokea. Pokea majibu ya Bwana. Pokea Tunaachilia kwa jina la Yesu. Tunaachilia kwa jina la Yesu. Pokea majibu kwa jina la Yesu. Moto.
Fire.
Pokea, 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 pokea. Pokea, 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 pokea. Pokea, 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 pokea. Pokea, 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 pokea. Pokea majibu ya Bwana. Moto, moto, moto. Moto, moto, moto. Pokea, pokea, pokea. Pokea, pokea, pokea. Tunaachilia. Moto, moto. Pokea, pokea. Moto, moto, moto. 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 Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea majibu ya Bwana. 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 Moto, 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 moto. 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 Pokea, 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 pokea. Pokea, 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 pokea. Pokea, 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 pokea.
Mkubwa ambao tulionao.
Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto.
We bless Unajionyesha kwetu
Pokea, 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 pokea.
Victory.
Tunakushukuru.
Weka mkono yako juu.
Amen.
Weka mkono yako juu. Weka mkono yako juu. Kila mtu aweke mkono yake juu. Weka mkono yako juu. Weka pia mkono yako yulu. Weka mkono yako yulu pia. Nyorosha mkono yako pia. Nyorosha mkono yako pia. Sinya ya kupokea hii. Weka mkono yako juu. Weka mkono yako juu. Vile nakuwa niko nakutabiria. Ninapomaliza kutabiria na vitakuwa vyako, utashangilia, utaruka na utakuwa unapokea. Bwana nakutendea cha moyo wako. Bwana nakupatia leo majibu yako. Bwana nakutendea leo vyenye ulikuwa unatarajia.
Amen.
Nasema Bwana nakupatia havyo. Vyenye umeomba leo vimekuwa vyako.
Amen.
Vyenye umeomba leo vimekuwa vyako. Vyenye umeomba leo vimekuwa vyako. Shangilia, shangilia kwa kuipokea. Shangilia, shangilia, shangilia. Shangilia, shangilia, shangilia. Shangilia, shangilia. Shangilia, shangilia, shangilia.
We celebrate. We shall make it. We shall make it. We shall make it. We bless your name. We bless your name. Shikirianda Baba. Shikirianda.